Na hii video lazima tuseme hatujui context, unajua, you guy, 'cause unajua hizi vitu zote the context is unknown, but kuna hii video inaonyesha raya za Kenya, nikawa kale fulani wanakimbia na mchinese na nikaa nawambia Peter, Peter, Peter.
Mhm. Yeah. Context unknown. Yeah.
Yeah, so sijui Ian, unaionaje?
Lakini nimeona credible source hata imetaja the athletes, you guy.
Wapi?
Yeah.
Nation?
Nation.
Iko Nation.
Yeah.
Iko Nation. Enda Nation.
Yeah.
Okay.
Nation Facebook. I think hata Nation Twitter. Wamesema kuna investigation imeanza kuoneshana hizo raya. Sasa sijui kama watashikwa ama kutaendaje.
Yeah.
Ama mtu waga anafungwa juu crime kama hiyo sijaiona Kenya.
Hiyo ni match fixing, you guy.
Utakuwa banned jo.
Hiyo ni match fixing.
Huh?
Unakuwa banned kabisa jo.
Ni
Lakini bado si
Haisaidiagi.
timu gani?
anaweza kimbia marathon asikimbilie Kenya.
Ni timu gani sijui ya futa? Raya. Goalkeeper alikuwa M-Pesa confirmed.
Hapa Kenya.
Zi. Ilikuwa ni wapi? Nakumbuka raya hiyo ugola. Mwenye alikuwa amekula do ya match fixing. You get a soft penalty jo. Ana dive the wrong way. Hadi anachapa post.
Yeah, jo.
Yaani ni hadhara tu yani. Unaona tu hii raya
Ai, eh? Imekula kitu.
imekula kitu.
Ah.
Oh, nacheki hapa Nation probe launched after Kenyan rappers appear to let Chinese competitor win marathon. Ilikuwa marathon gani jo?
I think ni ya Beijing huko, you guy.
Marathon I think ni Beijing.
Lakini
Eh?
Beijing huko.
najua Beijing unacheza. Mtapata tu mliambiwa tu pale kwa airport mkiingia that mmoja wetu asiposhinda mtoki hapa.
Mm.
Hey, unajua wa Chinese pia wa Chinese wachekagi.
Wako serious hivyo? Mm.
Mzambwa tu hivyo, mimi nitaacha ushinde jo.
Mm.
Sitaki kujua jo.
Ni kama lakini kuna ile kumezeshea.
Na
Si wangetafuta tu njia.
Ah, unajua hata afadhali ajifanyishe ameumia.
Ni kama mwende mkule hongo. Ni kama mwende mkule hongo.
Huh? Mm.
Kama mna work kwa nini, kwa organization.
Mm. Mm.
Si mko watatu hivi.
Mm.
There's funds missing.
Mm.
Alafu raya moja, you guy.
Yani
Haitokei job the following day.
Mm.
you get hii kitu iko, you get hii kitu iko mpaka jo CNN jo.
Iko
Yeah.
Yeah.
CNN?
So unacheki Chinese runner Hejie.
Mm.
Yeah jo. Alafu Hejie alikuwa anakimbia na Kenyans Robert Keter, Willy Mnangat, alafu na Ethiopian Dejene Haiku Bikila.
Mm.
Na wote waliacha hii raya ishinde. Hizi raya zilikuwa threatened, you guy.
Walipewa do.
China kupatiwa do.
Ah.
Naambiwaga tu hapa wewe utarudi kwenyu na corona.
Ah. Mm.
Yeah. Ama
Juli.
Napitisha
hata si shida.
Mm.
So unaleta, yeah, jo.
unapelekwa kudishi nini wet market, you guy.
Unaleta raya na umepelekwa kwa restaurant, raya imekuja na nyoka, unatengenezewa dinner, uko like hii unajua nyoka ijanona vizuri sana.
Oh. Ah. Ah. Mm.
Wewe kikukula inaweza, you guy utaachia mchinese ashinde. We cheki mse wa Ethiopia akaacha washinde.
Eh. Mm. Mm.
Wakenya wawili lazima ikuwe jo, Israel zilikuwa threatened jo.
Mm.
Acha nizitetee.
Mm. Si do vile watu wanasema ni do.
Zilikuwa threatened, you guy.
Ah.
Yeah, but kama unafikiria ni do, eh?
Jota.
Ah, mi naona ni do. Naona ni do because hawa Wakenya walikuwa wanabonga. Eh. Because Wakenya unaweza tell ile melanin ya magoti vile imeweza. Eh, unaweza tell walikuwa wanabonga hapo hao wakale wawili. Juu mmoja ni kama alikuwa anataka kukimbia mbio, raia ingine wachana, watu usijaribu kurukuruka wewe jamaa. Paki nyuma kidogo, alafu akaambia mche, ruka mbele, ruka mbele, Chinese man ruka. Eh, mpaka anamuonesha the direction. Huo msee hata alikuwa ametupa rada. Sidhani kama ni mtu wa marathon.
You guy alikuwa anaenda kufinish the wrong place, you guy.
Because anaenda kumalizia na kumalizia.
Yeah, home Chinese.
Kuna place,
Eh, alikuwa anaenda kumalizia the
Oh.
kuna road sa si unajua kuna yenye inakuanga assigned for race na hii ingine is open for traffic.
wrong. Mm. Mm.
I think hata hizi raya zinafaa tu zishukuru.
Mm. Eh. Eh.
Hii raya kugongwa na ndai jo.
Eh.
Unajua alikuwa anaenda side ya traffic jo.
Eh. Eh. Alikuwa amelost.
Mpaka wanamsignal.
Eh.
Yeah.
Mpaka hiyo raeli
Anamwambia rudi, rudi kwa
Rudi.
ilimguza magoti.
race.
Yeah, nilicheki inamwambia.
Rudi kwa race.
Namwambia tuko bande hii, ndio ile tape pale, ndio ile tape pale, wacha kuenda huko. Hiyo raia akakuja hii side. And then sasa vile alikuja akakuja mahali penye anafaa kushindia, wakatulia sasa kabisa. Ni kama wakimbii. Because huyu mchinku pia hana mbio. Unajua anamwachia lakini pia hana mbio.
Yes. Because hizi raya unaweza try kuimagine jo.
Eh?
Hizi raya vile zinakuwaga fit.
Mm.
Ndio hata ziweze kuenda na yeye at that pace. Zilikuwa zimereduce speed mbaya.
Mm.
Unajua ziko pale tu like meruka.
Mm. Mm.
It's almost they were walking, you guy.
Eh.
Yeah, ni kazi zinakimbia. So, I think hiyo ndio mistake walimake.
Mm. Mm.
Hao wenyewe ndio walikuwa wanafaa kupotea.
Mm. Mm.
Unajua watatu.
Mm.
Like akamseka kakimbie.
Mm.
Alafu jo awapotee jo.
Mm.
Si maybe wanakimbilia Guangzhou jo.
Mm.
Hao waanze kuenda Hebei.
Mm.
Unajua kuna place inaitwa Ikae kuna place inaitwa Hebei.
Walu zile nini, zile markings za road, eh?
Yeah.
Eh?
You guys are like, Ile raya iko like alafu ukiambiwa ati umepotea uko
Ko Guangzhou you guys.
So the only thing muhope ni kale kamzee akatafuata. Yes, so ile mkishafika uko oh shit, that was Hebei. Let's go. Let's go back to Guangzhou.
Ai. Oh. Lakini sasa sijui nini ita happen wakirudi Kenya.
Mm.
Sijui kama watabambwa.
Mi naweza jitetea hivyo.
Mm.
I'll testify your honor. Niliguswa makenda nikaambua unataka kuongea Kichinese, nikasema hapana.
Mm. Mm. Mm.
As long as mme keep your story consistent, mblame China.
Mm.
Alafu iraya itashindaje kitu kaa hiyo?
Mm.
Aje pia zina raya zingine ati sasa iko proud ilishinda.
Alafu saa ngori ingine.
Walimpigia makofi, uliona wakimpigia makofi?
You guy, ngori ingine you guy.
Yeah.
Hii raya mchina vile alifika kwa hiyo nini finishing line, eh? Vile ali cross. Hizi raya zinamklapia.
You guy nakwambia inaitangwa the People's Republic of China.
Walimcongratulate. Walimcongratulate you guy.
Ndio nakwambia aje, inaitwa the People's Republic of China.
Ah.
Okay.
Mm.
Pale hizi raya ziliambwa nyinyi.
Mm.
Nyinyi ndio mnafikia zilikuwa bribed.
Mi nafikiria na nangoja kusikia kitu watasema wakifika Kenya.
Ile country sifikiri inaweza kunini.
Mm.
Juu unaweza pata raia imeongea, afadhali vile nimefika Kenya namna hii. Si nimewacha mambo ya marathon kabisa, ile kitu nilijionea. Ile kitu nilijionea kule China. Nilipelekwa kwa shule ya Kung Fu. Nikaona mtu anapiga msumari na mkono inaingia kwa mbao. Akaniuliza unataka nikutandike shingo? Nikamwambia nimekuachia metali. Marathon ni mingi dunia, nimekuachia hiyo.